Mbona unakuja hapo unachechemea? Mbona unakuja hapo unachechemea? Nini kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, nilipata ajali siku ya Jumatano.
Aha. Aha.
Nilikuwa najisikia vibaya sana muda wa kujiandaa kuja ibadani.
Aha. Kwanza ngoja tuondoe hiyo kuchechemea. Kwa hiyo huwezi kufanyaje huo mguu? Naona una kidonda.
Ndiyo baba, unaniuma sana mpaka kwenye paja.
Panauma mpaka kwenye paja.
Ndiyo baba.
Hebu angalia, hebu angalia hichi kidonda hapa. Hawezi kutembea, anachechemea, nadhani mmemwona. Haya, mlete hapa, sogea hapa. Njoo hapa. Angalia kwangu. Mungu wa miujiza na maajabu. Mungu utendaye miujiza na maajabu kwa hapa. Ninaagiza sasa maumivu hayo ninayangoa. Nampiga panado huyu. Naondoa maumivu hayo sasa hivi. Hakuna kuchechemea hapa. Mwenyeji wa mji huu atakuwa mwenye kuharibu mimba wale aliyetasa, mwenyeji wa mji huu. Sasa hivi muujiza unapita hapo. Amen. Tembea. Tembea vizuri. Nenda na kule, tembea vizuri, tembea vizuri. Kama una furaha una chuki zako binafsi na huyu Mungu. Kama una furaha una chuki zako binafsi na huyu Mungu. Haya, anakimbia sasa. Mtu alikuwa anachechemea. Piga makofi ya shangwe kwa Mungu aliye hai. Hii haya ni maajabu haya. Haya, angalia, na anapiga na goti kabisa. Muulize mwenzio, mbona una furaha na huyu Mungu? Umezoea miujiza? Mwambie umezoea miujiza nini? Mungu amekutendea binti yangu, amka tu, simama tu, simama tu binti yangu. Simama tu, Yesu amekutendea mema. Simama tu, we simama tu, Yesu amekutendea mema. Vaa sendo zako hizo. Ukapata ajali. Sasa hapo unaweza kuelezea nikakusikia. Alafu sogea hapa, njoo hapa. Waone kile kidonda bado kipo hicho. Waonyeshe. Lakini amepigwa nusu kaputi. Mguu huo. Ndio ujue kwamba hapa ni zaidi ya hospitali. Elezea sasa. Sasa hapo unaweza kuongea nikakuelewa. Unakuja hapo unachechemea.
Amina baba, nashukuru sana baba. Mungu wako anatenda kwa ukubwa. Siku ya Jumatano ambayo nilikuwa najiandaa kuja ibadani, nikashikwa na homa la ghafla. Nikabidi nielekee hospitali. Wakati narudi hospitalini mida kama saa 1. Sana pandisha huu mlima wa mgeni nani huu?
Aha.
Nimesha kunja kona ya kuelekea huku shule stendi mpya. Sasa sisi tumeshavuka tayari, kumbe kuna boda ambayo inakuja nyuma kwa nguvu sana, force. Sasa ile boda baada ya kuja Mbagala Kuu ikawa imeelekea huku tuliko sisi. Yaani ikatufuata huku tuliko ambapo tumeshakunja kona ya kuendea stendi mpya. Yaani baba, hata sikuamini kabisa. Namshukuru sana Mungu wako baba.
Ndio.
Yaani sikutegemea kama ningetoka hiki na hili jeraha dogo. Kwa sababu dereva wangu baba aliumia akakatika goti, yani unafanya kuning'inia. Na huyu ambaye ametugonga baba, bega hili lote limetoka na kakatika hapa. Umeona baba? Sikuamini kabisa. Sasa ile pikipiki yako tu sisi ikawa imenilalia mimi mgongoni. Kwa hiyo pale palikuwa pana watu, lakini watu walishuka kama na mshangao fulani kwa sababu ile bodaboda ilikuwa ikielekea Mbagala Kuu. Sasa kila mtu anashangaa, mbona imekuja huku hata umeshavuka tayari barabara kubwa? Baba nikaa nahangaika sasa ile kujitoa pale, nikaa naita Mungu nisaidie, Mungu wa babangu Jeremia nisaidie, nisaidie nitoke salama. Sasa ile kuburuzika kwenye ile lami baba ile na ile bodaboda kile kinachokaa chini hivi kama bodaboda isidondoke, ndio kinanikandamiza mgongoni. Kwa hiyo na huko pia nilikuwa nimevimba baba, nilikuwa napata majira, yani maumivu makali. Basi ile kujivuta sana, najivuta nitoke, hii najitahidi, naomba tu nisaidieni jamani, napata shida nisaidie. Ndio akanyanyuka kuja kunisaidia, ndio nikaa ile lami ikanishuna. Mama usiendelee kujiburuza unaumia, nikana ile lami inanichuna, na humu nikachunika, na humu nikachunika.
Kwa namshukuru Mungu sana baba, nimetoka salama kama hivi nilivyo, lakini sikutegemea kabisa.
Pole sana, umeshinda.
Amina baba.
Umeshinda mwanangu. Tembea nenda ukakae, umeshinda. Wewe ni Bwana Mfalme.